Mpendwa mtazamaji, kama ambavyo unaweza kujionea hivi sasa, huduma nzuri ya utoaji kwa familia hizi za wajane pamoja na watu wenye ulemavu imekwisha kukamilika. Umeweza kujionea mbalimbali watu wakifurahia utukufu wa Mungu kwa yale ambayo ameyatenda juu yao. Wamepata zawadi mbalimbali, vyakula, sabuni, michele, mafuta ya kupikia, sabuni za kufulia, za unga pamoja na za kipande. Wamepatiwa msaada wa chumvi. Ni jambo la kumtukuza Mungu. Haikuwa rahisi, lakini ni Mungu neno tunayemwabudu ndiye ambaye ameyafanya yote haya. Leo hii amewapa wamama wajane vicheko na furaha katika mioyo yao. Kama ambavyo neno la Mungu linavyosema, dini iliyo safi ni ile ambayo inawatazama yatima na wajane. Tunamtukuza Mungu wa baba yetu wa kiroho Nabii Sanga kwa kutimiza maandiko ambayo yameandikwa katika kitabu kitakatifu cha Biblia. Asante na endelea kuwa pamoja nasi kutazama matukio mengine yanayoendelea hapa Kyela katika mtaa wa Mkoroshini. Mpendwa mtazamaji, kama ambavyo unaweza kujionea hivi sasa, tumefanikiwa kutembelea mojawapo ya familia ambayo imeweza kuona upendo wa Mungu siku ya leo. Karibu uweze kutazama kile ambacho kinaendelea katika nyumba hii. Odi bibi. Asante. Habari ya hapa bibi? Unaendeleaje?
Hivi naendelea, tashiba leo bibi. Tashiba sana, Mungu abariki.
Leo utashiba sana.
Tashiba bibi.
Amina, utukufu muende Mungu wetu aliye juu.
Mimi nitashiba leo bibi. Ungekuwa karibu mtu ngeendaga wote nikakae kwako.
Ungekae kwangu ili uweze kuvipata zaidi. Lakini Mungu ni mwaminifu, amekuletea huku siku ya leo. Bibi, umefanikiwa kupata zawadi zako na zimeweza kufika nyumbani.
Nashukuru kwa kuni. Zimefika babangu.
Tunaweza tukaenda mahali ambapo zipo. Hivi ndivyo vyakula ambavyo Mungu amekupatia siku ya leo.
Nashukuru.
Hongera sana bibi.
Nashukuru bibi yangu.
Huo ni upendo wa Mungu ameuonyesha kwako.
Mbarikiwe. Mbarikiwe bibi, Mungu awabariki. Mnapoenda mwende vizuri, mnapokuja tena Mungu kama mzima mtanikuta.
Amen. Bibi, hapa nyumbani unaishi na nani?
Naishi peke yangu bibi, sasa amekufa bwanangu.
Uko mwenyewe.
Ikifika saa 10 naenda kuomba chakula sokoni.
Unaenda kuomba chakula
Naombaga sokoni.
kwenye masoko. Ni kwa muda gani umekuwa ukifanya hivyo?
Naomba lakini naondokaga saa 10. Nikifika kule wakinipa chakula nakuja kula. Hivi ilikuwa bado kidogo niondoke. Lakini nimebarikiwa. Mubombile. Mungu ni mwema.
Atakupa pia na
Nashukuru sana bibi yangu.
Amina.
Karibu tena bibi, utanikuta tu.
Asante.
Mimi Mungu awabariki. Muje mzeke kama mimi nilivyozeeka je bibi. Hivi nipo bibi, chakula tu kimya kimya.
Pamoja na ujane wako, lakini neno la Mungu linasema kwamba wewe Yesu kwako ni mume wa wajane, wewe sio mjane.
Bibi, nashukuru. Kweli. Kweli bibi.
Mume wako ni Yesu na anakupenda sana.
Ananipenda babangu.
Na leo hii ndiye ambaye ameondoa aibu ya kuomba chakula.
Alafu naimba sana kwaya. Kwaya za dini za ulokole. Naimba sana.
Unaimba? Unaweza ukaimba kidogo? Yesu ambaye ni mume wako ndiye ambaye amekupa zawadi ya chakula.
Baba.
Na leo hii ameondoa aibu ya kwenda kwenye masoko kila siku saa 10.
Nashukuru bibi. Nashukuru kila siku zako.
Leo hii ameondoa aibu hiyo kwenye maisha yako, amekupatia chakula.
Amen. Kwe namshukuru.
Na sio leo tu, ataendelea kukupatia mpaka mwisho wa maisha yako hapa duniani.
Hebu nimunguruke kidogo bibi.
Atazidi kukupatia.
Kidogo bibi yangu.
Amina. Mpendwa mtazamaji, bibi anarudisha sifa na utukufu kwa Mungu. Hizi sifa sio kwa baba yetu wa kiroho wala sio kwa ajili ya huduma ya Power of God Family Ministry, bali anamwadhimisha Mungu aliye juu, Mungu neno, kwa yale ambayo ameyatenda juu yake siku ya leo.
Nitakula tu kimya kimya.
Amina.
Ila kasoro tu akinipa na kamia tano kwa kununua mboga.
Asante sana bibi. Usijali bibi, yote Mungu atafanya kwa ajili yako.
Lakini nitakula tu bibi.
Asante sana. Mungu akubariki.
Barikiwe bibi yangu.
Amina. Bye.
Thank you.
Kwaheri.
Thank you very good. I am quite thank you. I am quite tomorrow.
Rudia tena.
I am starting tomorrow, bibi. I am going to home. I am going, bibi.
Where? You're going where?
I am going, bibi, tomorrow. Kesho.
Jesus. He's living in love.
Karibu dada.
Asante sana bibi.
Mama. Mwe chini kweli kama hivi. Ningechukua hata mkeka mwe.
Hapana, tunakaa hapa hapa chini.
Mwe upendo wa Mungu we. Mwe asante mwe. Asante watu wa Mungu.
Amina bibi. Asante. Unaitwa bibi nani?
Jina langu naitwa Balbina Petro Kazumba.
Bibi, wewe ni mjane wa miaka mingapi?
Mimi mume wangu amekufa 95.
95.
Mpaka leo niko peke yangu hapa.
Kwa hiyo bibi, wewe ni mjane wa miaka 24. Amina, tunamtukuza Mungu.
Asante mama.
Naamini kwamba wewe si mjane, mume wako ni Yesu, kwa maana Yesu ni mume wa wajane.
Sawa.
Asante bibi. Bila kupoteza muda, tumekuja mahali hapa nyumbani kwako. Wewe ni kati ya watu ambao wameweza kuona upendo wa Mungu siku ya leo.
Ndiyo. Ndiyo.
Umepata msaada wa vyakula, michele, unga, mafuta ya kupikia, sabuni za kufulia, za unga na za kipande, pamoja na chumvi.
Ndiyo. Ndiyo.
Umejisikiaje baada ya kuguswa na Mungu kupitia vyakula?
Yaani mimi katika wito tu wa kuja hapa nyumbani kuwa yule mtoto wako ambaye alikuja safari ile amekuja tena. Nilikuwa nimeshiba kabla ya kutumbukiza hata kipande cha chai.
Baada ya kupata taarifa za ujio wa Nabii Sanga?
Baada ya kupata taarifa za huyo Nabii Sanga. Kwa hiyo paka hapa nina furaha kubwa sana. Yaani nikajua kuwa huyu mtoto ameifuata ile amri kuu ya upendo. Maana bila upendo visingefanyika kama hivi. Na Mungu anapenda pale penye upendo. Ule upendo wake naomba yani uenee kwa kila mtu, isiwe kwa mimi tu, kwa kila mtu, na ndiye ataongezewa zaidi. Nawashukuru sana. Yaani hapa sijala lakini nimeshiba. Maana nageuka nikishika hiki naona kama nimeshakula. Nawashukuru wanangu. Nawashukuru sana.
Asante sana bibi, Mungu akubariki.
Amina.
Ni Mungu ameonyesha upendo wake ulio mkuu. Amekuonyesha ni jinsi gani yuko pamoja na wewe na bado anakupenda na anakukumbuka na atazidi kukukumbuka kwa sababu amekupa tena siku za kuweza kuishi katika hii dunia.
Asante. Nashukuru.
Nikutakie kila la heri na mafanikio mema. Ikimpendeza tena Mungu, naamini utauona tena upendo wa Mungu kupitia mtumishi wa Mungu Nabii Sanga.
Nashukuru mama, nashukuru sana, nashukuru wanangu.
Asante. Amina.
Asante mama, mbarikiwe.
Asante. Sasa bibi, mimi ni rafiki yako.
Mbarikiwe mama. Ndio.
Kuna mtazamaji anayetazama hivi sasa hichi kipindi. Una neno gani la kumwambia yule mtazamaji?
Mtazamaji, mimi neno la kumwambia Mungu sijui niseme nini. Maana furaha imenizidi. Sijui niongee nini. Mimi naongea tu utukufu wa Mwenyezi Mungu. Yaani uzidi kuenea kwa kila mmoja, sio kwangu tu.
Urudi kwake. Amen. Amen.
Ndicho hicho ninachoongea basi.
Amina. Asante sana bibi.
Asante.
Mpendwa mtazamaji, kama ambavyo unaweza kuona, bibi ameonekana ni mtu mwenye furaha kubwa mno kwa kile ambacho Mungu ameweza kufanya kwenye maisha yake. Akifanya kwa huyu, amefanya kwako na kwangu. Mtumishi wa Mungu anachokifanya ni anaeneza ile amri kuu ya Mungu ambayo ni upendo. Nasi pia kuna kitu ambacho tunajifunza kupitia mtumishi wa Mungu baba yetu wa kiroho Nabii Sanga. Asante sana na endelea kutazama kipindi hiki.
Hivi hapo nimevipanga hivi hapo, hivi hapo karibu.
Asante. Oh, odi.
Hivi
Hivi ndio vitu ambavyo Mungu amekupatia.
ndio.
Hongera sana bibi. Mungu anakupenda mno sana.
Asante. Amina mama, amina mama.
Yaani huu ni upendo wa Mungu.
Upendo mkuu mama yangu.
Ni kitu gani kingine ambacho unahitaji kwenye hii dunia?
We mama.
Naamini Mungu amemaliza kila kitu kwako.
Yaani
Mungu amemaliza.
asante wanangu.
Unamaliza vyema uzee wako. Unamaliza kwa kuona upendo wa Mungu ulio mkuu kupitia mtumishi wake Nabii Sanga.
Nashukuru wanangu. Nashukuru mama. Amina mama, amina dada.
Amina. Asante sana bibi. Hongera sana.
Asante. Nashukuru mama.
Amina, asante, asante.
Asante wanangu.
Mpendwa mtazamaji, kama ambavyo unaweza ukaona, tunazidi kwenda mtaa kwa mtaa. Tunazidi kukutana na watu mbalimbali mtaa wa Mikoroshini, kuweza kusikia mawili matatu kutoka kwa watu hawa ambao wamependwa sana na Mungu Baba yetu wa mbinguni. Na tumeweza kufika kwenye familia nyingine ambayo kwa siku ya leo ni jioni sasa, utaweza kusikia mawili matatu Kutoka kwa mama huyu ambaye ni mjane. Ni kitu gani ambacho Mungu amemfanyia siku ya leo? Ataenda kueleza yeye mwenyewe. Odi. Asante mama, shikamoo.
Marahaba.
Za hapa nyumbani.
Nzuri.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri, mimi nashukuru sana.
Amina mama, bado tuko na wewe.
Ndio. Tena cha kuwapa mimi sina, ila Mwenyezi Mungu atawalipishia.
Amina.
Naomba pale mlipotoa kile kitu mlionipa, Mungu azidishe tena mara tatu.
Amina. Mungu ni mwaminifu.
Na naomba na hata kama mtakapoondoka msafiri salama, mje mnione siku nyingine. Naomba na nyie mfikie kama makamu yangu niliyokuwa naye. Na washukuru, ila cha kuwalipa sina. Mwenyezi Mungu atawalipa.
Sasa mama, naomba kufahamu majina yako kamili, unaitwa nani?
Mimi naitwa Skeda.
Unaitwa Skeda. Wewe ni Skeda.
Skeda.
Wewe ni mzaliwa wa hapa au umehamia?
Hapana, mimi ni mzaliwa wa hapa hapa.
Ni mzaliwa wa hapa. Ni mama ambaye ni mjane.
Ni mjane.
Hebu tueleze una muda gani tangu umepatwa na hali hii ya ujane?
Ya ujane. Sasa hivi toka nimepata na hali ya ujane na miaka 12.
Mama, hebu tueleze kwa wakati wote ambao na kipindi chote ambacho umeishi ukiwa mjane, umekuwa ukijishughulisha na nini?
Kipindi cha nyuma nilikuwa najishughulisha na biashara yangu, nauza makongoro. Hasa bahati kama mwaka juzi nikaanza kuumwa. Niliugua sana, nikaacha kufanya hii shughuli, wakasema hospitali usifanye shughuli hiyo. Na mwezi huu, mwaka huu, nauguza mtoto wangu wa kike mguu. Ndio shida yangu nilionayo. Namshukuru na yule mtu wa Mungu. Sina cha kusema zaidi.
Je, mama, kwa upande wa chakula umekuwa ukipitia changamoto gani?
Mwanangu hapa nilipo, achaga mwanangu. Nimefurahi.
Amina, utukufu kwa Bwana Yesu mama.
Sana.
Amina.
Nimefurahi. Nimefurahi tena Mungu, ndio maana nasema Mungu ni mwema. Sikujua kwamba nitategemea kwamba nitakuja kupata. Siku nyingine kama wazee kama sisi, kama bado Mungu ametupenda zaidi mlipotupenda nyie, mtazidi kuja kutuona tena.
Mungu anawapenda zaidi ya kwetu.
Tena mapenda.
Asante mama. Na kuna mtazamaji ambaye anatazama hiki kipindi hivi sasa, kinatazamwa na watu wengi, maelfu na maelfu ya watu.
Ndio.
Ungependa kumwambia nini au unatamani kumshauri nini mtazamaji?
Mimi namshauri kwamba huyu mtazamaji anayotazama kama hivi awe kama nyie, muwe naye pamoja, naye apendezewe kama alipowapenda Mungu nyie.
Upendo wa Kristo ujae ndani yake.
Wa Kristo. Ndio.
Amina. Asante sana mama.
Ndio.
Mungu akubariki sana.
Amin. Nashukuru.
Amina.
Nashukuru sana.
Hongera sana na endelea kuwa mwaminifu mbele za Mungu. Tunza baraka zako, zitumie kwa uaminifu, usije ukaziuza kwa sababu ni Mungu wa Nabii Sanga amekupatia.
Amina, amina. Nashukuru. Ndio.
Asante na Mungu akubariki na tunakutakia jioni njema mama.
Nashukuru. Kwa sababu hivi mmenipa, mmeniokoa.
Amen.
Mara nyingine ningeenda kuiba, ningekosa chakula.
Kweli.
Kwa sababu watu ukiona umeshindwa unaweza kusema njaa inaniuma, inaniuma, labda nikaibe. Lakini kwa Mwenyezi Mungu, tena Mungu najua kama amenipenda. Kwa sababu hali yangu ya ugonjwa niliyokuwa nao sikutegemea nitafika. Na hali ya mtoto wangu alikuwa anaumwa sikutegemea atafika. Lakini naendelea, Mungu ananipenda zaidi.
Amen. Hongera sana.
Nashukuru sana.
Asante sana mama.
Nashukuru.
Asante.
Mkiondoka hapa muondoke salama. Mje mtuone tena.
Amen. Amina.
Nashukuru wanangu.
Amen.
Asante. Nashukuru, nashukuru hata.
Asante.
Hivi hapa.
Oh.
Hivi hapa.
Sasa sijui hongera wewe tu.
Nilificha.
Hongera sana. Hongera sana. Huo ni upendo wa Mungu ameuonyesha kwenye maisha yako.
Asante. Asante baba.
Amina. Asante. Mpendwa mtazamaji, bado tunaendelea kusikia mawili matatu kutoka kwa watu ambao wameuona upendo wa Mungu siku ya leo. Na bila kupoteza muda tunaenda katika familia nyingine ambayo ni ya mama mjane. Odi. Odi. Asante bibi, habari yako?
Salama ndugu.
Unaendeleaje?
Sijambo mamangu.
Ujambo. Nafurahi kusikia ujambo mama.
Namshukuru Mungu.
Asante mama. Hongera sana kwa zawadi ambazo umeweza kupata siku ya leo.
Naitwa Moshi Omari Mwaipopo.
Amina.
Tumekuja hapa tunatamani kusikia.
Amina mama.
Umejisikiaje baada ya kupata zawadi hizi siku ya leo?
Yaani nawaambia ndugu zangu, nawaambia ukweli, penzi wa Mwenyezi Mungu. Yaani nilipopata zawadi hizi, kusema kweli nimechanganyikiwa. Zimenichanganya kwa sababu huyu mtoto anakuwa kama amenijua maisha yangu mimi. Umeona? Yaani hapa ni mimi nilikuwa shimoni, kaja kuniokoa, kaniweka nchi kavu. Namshukuru sana kwa kweli.
Ni Mungu. Ni upendo wa Mungu.
Amina mama.
Amina. Hebu tueleze, kabla ya kupata zawadi hizi, hapo nyuma ulikuwa unapitia changamoto gani ya chakula?
Maana hata kusema nashindwa, kinanipata kigugumizi, wanakuambia Mwenyezi Mungu ni mkubwa.
Amen.
Umeona? Yaani maisha yangu mimi anakuwa kama amenifunua, ameniona hali yangu jinsi nilivyo. Namshukuru sana.
Amen. Amina.
Na
Hongera sana. Na kuna mtazamaji anayetazama hivi sasa. Unatamani kumwambia nini mtazamaji?
Sijui nimwambie nini, maana nimechanganyikiwa. Unajua chakula hiki kimenichanganya akili, nimeruka akili kabisa. Nikikwambia sijala toka asubuhi, yani kuviona vile vyakula nimeshiba. Sijala toka asubuhi unavyoniona, hata kikombe cha chai sijanywa. Yani nina furaha kubwa sana.
Amina. Asante sana bibi.
Na Mwenyezi Mungu awajalie.
Amen.
Mzidi kutuangalia. Ngotalikuwa nako jawa kwa kweli.
Amina.
Umesikia?
Amen. Mpendwa mtazamaji, hiyo ni furaha. Anashindwa jinsi ya kuzungumza, anashindwa kusema. Ameuona upendo wa Mungu ulio mkuu kupitia mtumishi wake Nabii Sanga siku ya leo. Amesema kwamba baada tu ya kukiona kile chakula ameshindwa kula, ameshiba tangu asubuhi. Hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo Mungu ameufurahisha moyo wa mama huyu mjane kupitia mtumishi wake Nabii Sanga. Huu ndio upendo ambao Mungu anatamani kuona kutoka kwako na kwangu pia. Naamini umejifunza kitu kikubwa sana siku ya leo. Asante na Mungu akubariki. Asante sana bibi.
Nashukuru.
Amina.
Mwenyezi Mungu awajalie. Mzidi kutuendelea kutusaidia.
Amen.
Mungu awasaidie sana sana. Mwenyezi Mungu awajalie.
Amen. Amina.
Nashukuru. Yani kulia nimeshindwa, kucheka nimeshindwa. Sijui nisemeje.
Mungu ni mwema.
Mungu amjalie.
Amen.
Mungu amjalie sana.
Asante.
Sina mengi ya kuongea ndugu zangu.
Amen. Ubaki salama. Ikimpendeza Mungu tutakuja tena na tena kukutembelea.
Tuombe uzima mama.
Amen.
Lo, ndugu zangu, mwe chakula hamna, mmekuta tumekula.
Asante.
Poleni na kazi.
Haya, bye. Kwa elini. Haya.
Mungu akujalie.
Mtazamaji wetu wa POG Family TV, hivi sasa tuko mtaa mwingine. Tuna mama ambaye ni mjane, amepokea leo kutoka kwa Mungu. Tunatamani kusikia maneno japo mawili matatu machache kwa kile ambacho Mungu ameweza kufanya juu yake siku ya leo. Karibu. Odi. Asante. Asante sana. Shikamoo.
Mara hujambo?
Sijambo. Habari za hapa nyumbani?
Nzuri mama.
Naamini sio mara ya kwanza. Ni mara ya pili kama sio ya tatu.
Kama vile mlikuja
Mwaka jana. Tunamshukuru Mungu siku ya leo. Upendo wa Mungu umeweza kufika kwenye maisha yako kupitia mtumishi wa Mungu, baba yetu wa kiroho Nabii Sanga. Tunatamani kusikia maneno japo mawili matatu kutoka kwako. Je, umejisikiaje siku ya leo baada ya kuona upendo wa Mungu kwa yale ambayo ametenda kwako, kwa vitu ambavyo amekupatia bibi?
Nashukuru sana huyu mtoto. Sina hata la kusema.
Karibu.
Yaani namshukuru, nashukuru sana sana. Kwa siku ya leo sikutegemea kwamba nitakula nitaishije, lakini Mungu ametenda kazi.
Amina.
Nashukuru wanangu.
Asante.
Bibi, kwa uchache unaweza ukatueleza hapo nyuma kabla ya kukutana na mtumishi wa Mungu Nabii Sanga. Je, ulikuwa unapata changamoto gani ya chakula?
Mama, na changamoto kama hivi mara nyingine nalala nayo. Mara nyingine kama unavyoniona nabadilisha tu mawese tu nikichukua kasado. Lakini nashukuru sana.
Bado Mungu ni mwaminifu kwako.
Mama.
Bado Mungu anakupenda. Ndio maana haachi kumtuma mtumishi wake Nabii Sanga kufika kwako na kuweza kukupatia chakula.
Mama.
Inaonyesha ni kiasi gani ambacho Mungu anakupenda, anakupenda sana.
Na ananipenda.
Amina. Tunazidi kumtukuza Mungu wa baba yetu wa kiroho kwa sababu anakupenda sana.
Na tunazidi kumtukuza. Mama Namshukuru sana Mungu wa mbinguni.
Je, bibi, una neno gani la kusema? Kuna mtazamaji ambaye anatazama hichi kipindi hivi sasa. Anatamani kusikia neno kutoka kwako. Kuna kitu anatamani ajifunze kupitia wewe kwa kile ambacho utakizungumza. Karibu.
Sina la kusema ila najua yote Mungu.
Anajua yote Mungu. Amina. Mtazamaji, umeweza kusikia bibi hana la kusema zaidi, anajua Mungu kama ambavyo ameweza kusema. Ameshindwa kueleza ni upendo wa namna gani ambao Mungu ameuonyesha juu yake kupitia mtumishi wake wa Mungu Nabii Sanga. Nami pia sina la kusema, la kuongeza wala la kupunguza. Mungu akubariki.
Asante.
Asante sana bibi.
Asante mamangu. Nashukuru.
Amen.
Asante, karibu.
Asante. Kwaherini. Rudi mpaka ndani. Mpaka ndani. Asante jamani, asante.
Watoto wangu, mabibi zangu jamani, mwe karibu.
Bibi, asante.
Asante, karibu.
Za hapa nyumbani.
Nzuri tu.
Asante. Asante sana bibi, sijui ungekaa hapa. Kaa kwenye hichi mimi nitakaa hiki kinanitosha.
Kadogo.
Kadogo kananifaa mimi, kikubwa kinakufaa wewe.
Asante. Asante.
Asante bibi. Habari za hapa nyumbani?
Nzuri tu watoto hawa bibi zangu za safari.
Safari tunamtukuza Mungu, ametupigania kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Kyela.
Nashukuru sana kwa imani yanu. Moyani tunashinda ta kusema. Tulikuwa tunalia machozi tu pale mwe. Mungu awasaidie sana na safari njema kabisa. Poleni sana.
Amina. Sasa bibi, jioni ya leo tumetumwa na baba yetu wa kiroho kuja kukuaga. Sisi tunaondoka tunarudi Dar es Salaam, mahali ambapo tumetoka. Lakini kabla ya kurudi tunatamani kusikia kutoka kwako. Umejisikiaje baada ya kuona upendo wa Mungu kupitia zawadi ambazo amekupatia?
Ndio hivi nimefurahi. Ona hapa nakata nyanya nasema nifungulie kiplastiki changu hiki alionipa baba na bibi yangu kutoka Dar es Salaam. Nashinda hata kusema jamani.
Ni mjane sasa kwa muda mrefu. Hebu tueleze ni changamoto gani ambazo umekuwa ukikutana nazo katika kipindi hiki chote ambacho umekuwa nacho cha ujane? Hususan kwenye swala zima la chakula.
Ni hivyo hivyo tu tunabangaiza ito hivyo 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 hivyo. Nashinda hata kusema watoto.
Sema mama.
Mungu awasaidie sana. Kazi yangu ndio hiyo hiyo ya tumawese, nikusa mawese ndio na nakula hicho hicho, pengine nashindwa. Ni hivyo.
Wakati mwingine unakosa kabisa.
Nakosa kabisa. Nakuwa hata sina hata kitu. Ndio hivyo sasa.
Lakini bado Mungu ni mwema kwako.
Sasa si ndio hivyo Mungu
Amekuonyesha
neema yake ndio hiyo. Alitusalia mtoto wetu tena huku mtoto wetu aliyetupa Mungu. Mungu amjalie sana. Mungu amjalie
tena. Mpendwa mtazamaji, unaweza kuona familia hizi ambazo zimeguswa na Mungu. Wote wanaonekana ni watu ambao wana furaha isiyoelezeka. Ni nini zaidi ya upendo wa Mungu anaoonyesha kupitia mtumishi wake Nabii Sanga? Tunamtukuza Mungu kwa makuu na ya ajabu anayoendelea kuyatenda. Bibi,
tena Mungu azidi kumsaidia. Si mwaka jana alikuja kutuona. Tena Mungu amsaidie tena.
Tuje tukute.
Ulipatiwa kitanda mwaka jana?
Nilipata baba, nilipata dada.
Ulipata? Hongera sana.
Ameshapoa.
Na bado amekuletea na chakula.
Ndio hivyo sasa tukasema mwe Mungu mwe.
Unaona Mungu vile anakupenda.
Ai.
Mungu anakupenda sana sana. Yaani unashindwa cha kusema.
Tunashinda hata kusema we mtoto.
Zidi kumtukuza Mungu. Zidi tunafurahi.
Sana.
Furaha bibi.
Furahi kama ni sisi. Kai we mama. Hey, nyinyi hapana, hapana.
Na sisi tumefurahi sana. Ni furaha yetu.
Hapana, sisi ndio tumezidi we.
Na baba yetu wa kiroho Nabii Sanga, hii ndiyo furaha yake.
Amina. Asante.
Hichi ndicho ambacho anakipenda.
Tunashukuru. Ila cha kuwapa hatuna, lakini Mungu.
Anafurahi zaidi anapoona nyinyi mmefurahi. Ndipo ambapo na yeye huwa anapata furaha.
Amina.
Huwa anakosa amani, anakosa furaha akiona nyinyi mmekosa furaha. Ndio maana Mungu akamtuma kutoka Dar es Salaam kuja mpaka huku Kyela kuwagusa tena. Asante sana bibi, tunakutakia maisha mema.
Asante. Amina. Sasa hivi mmeshanitakia maisha neema we, kwa sababu hapa furaha ndogo.
Endelea kuona ukuu wa Mungu kwenye maisha yako.
Kuna watu sijui tunaruka ruka.
Naruka ruka. Asante sana. Amina.
Barikiwe. Mwende mkafike salama da.
Amina. Asante sana.
Mkafute tumewakuta wabibi zetu, ila kuna furaha kweli.
Amen. Tunafurahi vile ambavyo tumeacha furaha bibi.
My little children, let us not love in word or in tongue, but in deed and in truth.
Oh, hii ndio store yako. Hongera sana. Na Mungu amekupatia hivi vitu. Ulikuwa na akiba yoyote kabla ya kupata hivi?
Hamna, hamna.
Ulikuwa huna kitu, store ilikuwa haina kitu.
Hamna kitu.
Lakini leo Mungu ameijaza tena store yako.
Si ndio mtoto.
Upendo wa namna gani? Ni nini tena unahitaji? Hongera sana.
Mbarikiwe watoto.
Amina, ubarikiwe sana.
Mwana huyu mbarikiwe mwana huyu. Asante. Tuombe, tusome. Atusome marafyale. Aliso Kristo. Wakisa gwe mororo gwe marafyale. We uli gwe mwene itoro gwe tata. Tukategemile ku bana aba gwe marafyale. Lakini kumaka gako n'ubukurumba bwako n'uwezo bwako na mkono wako wa baraka tukutindaga kwa bomba marafyale. Tukutindaga kwa bomba wakisa. Tukategemile gwe marafyale. Tutakategemile gwe ntwa marafyale wakisa kwa mororo wakisa. Waipiana. Tukutindaga kwa bomba kumwanako uyo ntumire ku wako uyo. Ogwandumbula inunu. Ogwakufuma kubutali gwe marafyale. Mwendese yugwe magali umfikise mpaka hapa gwentwa. Umfikise mpaka Jehova. Lakini kumakagaka makurumba twagire twe babibi bake, twe ba mama bake atwagire gwe marafyale. Kundumbula yose inunu kuroho yako mtakatifu. Marafyale bwamwagire una ampele hekima yope kuti bapokela ba mama bako, bapokela ba bibi bako. Jojo jogwe marafyala kajo mwana wa pili mma ka mwana wa sakalaga mma loli kumakagaka makurumba nubororo bwako ni pyana tukukusumira gwe marafyale bokunsumsi mwana uyu ikubuka kange kumyake marafyale ukajengepo jujugwe ukaje derefa jujugwe kwentwa ukaje derefa jujugwe gwe nkurumba gwe umenye jujugwe pyosa jujugwe gwentwa tukusumira kumyako ndisyosa kafikeke salama bo akatukumbuke borururi kutukumbuka mwaka jana atupere gwe marafyale pope gwalipo jujugwe lakini kangi safari iyi yopatia abajuba nga bakete kumaso kange marafyale mumpepo syako endele mu maka gako simaleke mama mtakatifu umwendese kanunu aja tukumbuke tena marafyale tukusumira kumyako mgamu yako YESU KRISTO. Amina.
Amen.
Nakushukuru. Nawashukuru baba.
Asante. Mbaki salama kwenye mji wenu.
Asante. Karibuni tena.
Asante.
Karibu bibi.
Asante bibi.
Karibu.
Mpendwa mtazamaji, bado tupo katika mitaa ya Kyela Mikoroshini. Bado tunazidi kutazama ukuu wa Mungu, bado tunazidi kufurahia ukuu wa Mungu kwa yale ambayo ameyatenda kwa watumishi wake mbalimbali kupitia mtumishi wake mwaminifu baba yetu wa kiroho Nabii Sanga. Inafurahisha, inatia moyo hata kwako pia. Inakufundisha kitu Vile ambavyo Mungu anatenda kwa hawa, Mungu anazidi kupanda tunda la upendo ndani yako kupitia kutazama tu hichi ambacho kinaendelea mahali hapa siku ya leo. Mpendwa mtazamaji, kwa upendo wa Mungu na uaminifu wa Mungu ambao ameuonyesha siku ya leo, bado tunaendelea kufanya mahojiano na watu ambao wameuona ukuu wa Mungu siku ya leo.
Asante jamani. Asante mama. Asante mama.
Huyu ni baba wa familia ambaye ana ulemavu wa kutokuona, ni kipofu, lakini sisi wote ni wa Mungu na Mungu siku zote ni mwaminifu. Hata kwake pia siku ya leo ameonyesha upendo ulio mkuu na wa ajabu sana kupitia mtumishi wake mbeba maono wetu wa Power of God Family Ministry. Habari yako?
Nzuri mama.
Unaitwa nani?
Naitwa Ezroni Asajie Kaminyoge.
Asante. Una umri gani?
Miaka 50 sasa.
Miaka 50. Na hapa ni nyumbani kwako, unaishi na familia yako?
Mama.
Asante. Ni mume wa mke na watoto wangapi?
Mume na watoto wanne, watatu na
Una watoto watatu. Hebu tueleze kwa ufupi, tatizo hili la kutokuona limekupata ukubwani au umezaliwa nalo?
Nimepata ukubwani.
Umepata ukubwani.
Mama.
Ulikuwa unaona vyema,
Nilikuwa naona vyema tu.
ikaja ikatokea hivi.
Kaja kutokea tu.
Amina.
Baba.
Yote tunarudisha utukufu kwa Mungu, kwa sababu anayeona na asiyeona, sisi wote ni wa Mungu, na Mungu anatupenda, na ndio maana ametufanya hivyo.
Asante. Asante mama.
Ana sababu na makusudi yake juu yako.
Asante. Asante. Asante mama.
Amina. Siku ya leo umeshuhudia upendo wa Mungu kwenye maisha yako.
Ni kweli.
Amekupatia zawadi ya vyakula, sabuni, mafuta ya kupikia, za kufulia sabuni pamoja na
Ndio mama. Ndio. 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 Mchele na maharage.
mchele na maharage, ngano. Je, ulikuwa una neno gani la kusema baada ya yale Mungu aliyokutendea siku ya leo?
Mimi ninamshukuru Mungu, pia namshukuru na ile aliyewakilisha mambo ya Mungu, na kwamba muongezee zaidi uzima na amlinde zaidi, amlinde maradufu, tena amuongezee siku na ampe uaminifu huo na mjalie baraka maradufu, kwa sababu sijaona mtu mwaminifu kama huyo akatimiza vitu ambavyo Mungu amempa atimize bila tamaa. Na nimeona vya ajabu, na Mungu ameweka upendo mkubwa zaidi kwake. Kwa hiyo namuombea maradufu, nami nitaendelea kumuombea Mungu mlinde huyo mtu.
Amen.
Ndio hicho nachoomba kwamba Mungu amlinde. Kweli niona miujiza kwangu. Ni muujiza kupata vitu kwa vya ghafla tu mtu akakukotea.
Amen.
Ni pakubwa sana kwa kweli. Mungu ambariki.
Amina. Amina. Hebu tueleze kwa ufupi, kabla ya kupata zawadi hizi za chakula, ni baba ambaye una familia na watoto wanne. Kwa eneo la chakula umewahi kupitia changamoto gani hapo nyuma?
Kwa kweli changamoto ndio hivyo, uchumi. Sina biashara, sina, ndio nilipata changamoto. Alafu vile vile changamoto kama unavyoona, unakuta sasa chakula hamna, mara sabuni hamna, mara nini hamna, mpaka ukapiga simu kwa labda kwa mtoto mmoja naye hana uwezo, unakuta unamkinai. Hata ndugu kama alikuweko dada yako nao unamkinai, nabaki sasa ni changamoto, kwa sababu nabaki sasa hata kama hela ya kidonge huna. Unaona hata ya kidonge unabaki sasa, hata homa inaweza kukupiga mpaka ikakaa kwa muda mrefu sana. Hiyo ni changamoto yangu ambayo nimeiona ni kubwa, lakini sasa ni kama nimekwamuliwa kwenye moto fulani.
Amen. Amina. Tunarudisha sifa na utukufu kwa Mungu wa baba yetu wa kiroho Nabii Sanga. Si yeye, bali ni Mungu aliye ndani yake ndiye ambaye ameonyesha upendo kwako.
Hongera baba.
Endelea kuwa mwaminifu mbele za Mungu.
Asante baba.
Mungu anakupenda na atazidi kufanya yaliyo makuu kwako zaidi siku zote katika maisha yako.
Asante. Asante.
Jifunze kusema asante Yesu.
Asante Yesu.
Atazidi kutenda.
Asante.
Amina.
Amina mama.
Asante sana. Amina.
Asante mama. Asante.
Nikutakie jioni njema.
Asante mama.
Amina. Asante.
Karibu sana jamani.
Asante.
Sasa tunasema wapige tuendelee kula. Maana tunavyo sasa.
Tunavyo.
Tunavyo.
Viko wapi hivi ambavyo tuko navyo tuonyeshe?
Viko ndani humo. Hebu lete, lete, beba watoto.
Hivi ni vitu ambavyo Mungu amekupatia siku ya leo. Amina. Tunarudisha sifa na utukufu kwa Bwana Yesu.
Lete waviombe hapa.
Amina. Inatosha, vitatu vipo ndani, inatosha. Hongera sana kwa baraka ambazo umezipata hizi.
Asante.
Asante sana.
Asante mama.
Nikutakie jioni njema na endelea tu kuwa mwaminifu mbele za Mungu.
Asante. Asante.
Mungu ni mwaminifu kwako.
Asante.
Asante sana.
Asante.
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 Tunashukuru sana.
Asante.
Kwa elini watoto. Bye. Hodi. Hodi. Hodi, hodi, hodi kwenye mji huu.
Karibu bana.
Asante sana bibi.
Karibu, karibu bana.
Asante, shikamoo.
Marahaba mama, jambo.
Habari za jioni.
Nzuri mama, asante.
Unaendeleaje?
Salama hivyo hivyo mama.
Asante bibi. Bibi, tumekuja tena nyumbani kwako. Mpaka nyumbani kwako.
Asante.
Tumekuja kukuaga.
Asante mama.
Hatimaye safari yetu ya kurudi Dar es Salaam imefika. Tukaona si vyema tuondoke bila kumwaga bibi yetu mzuri.
Asante mama.
Asante bibi.
Asante.
Tuna machache tu ya kuongea na wewe jioni ya leo.
Asante.
Kwa majina yako unaitwa bibi nani?
Mimi Ane Kawiki.
Asante bibi. Wewe ni bibi mjane wa miaka mingapi?
Nimesahau mama, mwaka sijawahi kusoma za shule.
Muda mrefu sana huo.
Alikufa siku nyingi.
Yote tunarudisha sifa na utukufu kwa Mungu.
Asante mama.
Amina. Jioni ya leo tunatamani kusikia maneno mawili matatu ya baraka ambayo unaweza kutamka juu ya baba yetu wa kiroho Nabii Sanga ambaye Mungu amemtumia kukupatia msaada wa chakula siku ya leo. Karibu bibi.
Asante. Nguti ndaga mubombie bandu ba Kyala. Ndaga mufike salama batata. Ndaga nokungumbuka nenjane. Nago nanenjara bandu ba Kyala. Ngubashukuru nguti ndaga mwende mufike kanunu bandu ba Kyala. Ndaga fiyo. Nashukuru sana.
Amen.
Mwende kanunu bandu. Nguti ndaga fiyo. Mwende mufike nisikulenge mwise mutukumbuke.
Amina. Asante sana. Je, bibi, ulikuwa unapitia changamoto gani ya chakula hapo nyuma?
Siku ingine nilikuwa nakula, siku ingine nilikuwa nakosa.
Unakosa chakula.
Nilikuwa nakosa chakula.
Lakini leo Mungu wa Nabii Sanga kwa jinsi ambavyo ameonyesha uaminifu wake, amekupatia zawadi ya chakula.
Karibu.
Asante.
Karibu hii.
Asante sana. Wow. Hiki ndicho chakula ambacho Mungu amekupatia siku ya leo.
Ingine hiki. Ingine hiki. Ingine hiki.
Na mafuta pamoja na sabuni ya unga pamoja na sabuni ya mche. Hongera sana bibi.
Asante, nashukuru bandu ba Kyala, nashukuru.
Amina. Amina.
Nashukuru bandu ba
Amina. Amen.
ndaga bandu ba Kyala.
Amen.
Mubombile, mubombile bandu. Ndaga, ndaga mama, ndaga.
Amen. Amina.
Nashukuru sana, nashukuru.
Amen.
Nguti ndaga mubombile kungeta une ngali mundu lulafwililo ndume gwangu kuhangaika, sina mtoto. Wote watoto nilizaa wanne walikufa. Nashukuru sana.
Ponye.
Asante.
Amina. Asante sana bibi.
Asante.
Asante. Mpendwa mtazamaji, ilikuwa ni asubuhi, ikafika mchana, jioni, na sasa ni usiku umeingia. Bado tunaendelea kuwaaga watu wa Mungu, na tumefika katika nyumba nyingine. Tunatamani kusikia mawili matatu kutoka katika mji huu. Odi wenye nyumba.
Karibu, karibu mama, karibu.
Asante sana. Asante. Asante.
Karibu ka.
Asante sana mama.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba mama.
Tangu mchana.
Nzuri tu, sijui nyie na uchovu.
Tunamshukuru Mungu. Unaendeleaje nyumbani?
Tunaendelea vizuri mwanangu.
Tumeona isingekuwa vyema tuondoke bila kukuaga mama.
Nashukuru sana.
Tumetoka kule, tumekuja mahali hapa kuagana na wewe.
Mbarikiwe. Nashukuru, sijui niseme nini jamani. Mwe Mwe sijui nigaragare wapi. Yesu. Mwe nashukuru sana wanangu.
Amina.
Mbarikiwe.
Amina.
Mbarikiwe jamani, sijawahi kupata misaada toka sina ndugu, sina mbele wala nyuma. Ni mara yangu ya kwanza toka kuzaliwa. Sijawahi kupata msaada japo nina hali kama hii hapa. Mdhaifu wa viungo. Lakini sijawahi kupata, ni mara yangu ya kwanza. Huyu mtoto Mungu ambariki. Mungu ambariki kwa kweli.
Ni mara yako ya kwanza kupata msaada.
Msaada sijawahi kupata kwa kweli. Napigika tu hivi hivi, najitegemea hivi hivi na familia yangu hivi hivi kigumu. Maisha yangu ndo kama mnavyoyaona hivi.
Lakini Mungu amekuwa mwaminifu kwako. Leo amekuonyesha ndugu kutoka Dar es Salaam.
Msaada kwa mwe. Yaani huyu mwanangu ni yani majira mabaya kwa kweli.
Amekuonyesha mtoto, ni mema kwako.
Majira mwe karibu sana mwe.
Tumekuja kuomba undugu kwako.
Japo si stahili muingie kwangu lakini mwe jamani.
Hapana, wewe unastahili sana.
Mwe sijui niseme nini.
Unastahili sana.
Mwanangu barikiwa.
No, unastahili sana na una thamani kubwa sana mbele za Mungu kuliko ambavyo unajitazama na unavyojiona.
Na yani kwa kweli sijawahi kupata msaada hata siku hii.
Una thamani kubwa sana. Asante mama. Kama ambavyo unasema hujawahi kupata msaada, umefurahi sana.
Nimefurahi sana, moyo wangu umesusika.
Hebu tueleze hapo nyuma katika familia yako ulikuwa unapitia changamoto gani katika eneo la chakula?
Yani mimi yani nimelea yani hivyo hivyo kibishi napika tu maandazi, tutumbua hivyo hivyo, maisha yangu ni magumu sana.
Na familia ilikuwa inapata milo yote mitatu au miwili kwa siku?
Lakini kwa mapenzi ya hivyo hivyo akipata mmoja, akipata yani mwe jamani. Basi tu wameishi yani na si niseme nini. Ni hivyo hivyo nikipika nikikosa wanarara. Nikipata tunakula. Hivyo hivyo.
Familia yako ina watu wangapi?
Familia yangu nina watoto wawili.
Watoto wawili.
Na mjukuu na wajukuu watatu.
Kwa hiyo ni familia yenye watu watano na wewe ni wa sita. Na wewe ndio tegemezi.
Na mimi ndio tegemezi.
Na bado una ulemavu.
Hivyo hivyo mama, kule kuna mama, babangu alikufa. Mama yupo hana uwezo. Ananitegemea mimi nifanye tu biashara, nipeleke nini, nipeleke sabuni, mafuta nini ya kupaka. Ananitegemea mimi hata tukienda hivi mnaweza mkashangaa kwa kweli. Maisha duni.
Ndugu mtazamaji, kama ambavyo unaweza ukajionea, watu bado wanamhitaji Mungu na bado wanahitaji kuona upendo wa Mungu kwenye maisha yao.
Yani
Ni mama ambaye ana watoto wawili wanaomtegemea pamoja na wajukuu watatu. Lakini hapo hapo anategemewa na mama yake mzazi na ana tatizo la ulemavu, hawezi kutembea, hawezi kujitegemea, anatumia magongo, japokuwa familia inamtegemea.
ndio nina cherehani iko pale, nayo imeharibika, iko hapo cherehani imeharibika, haina kazi.
Na anasema kwamba wakati mwingine wanakula mlo mmoja miwili, wakikosa wanalala. Unaweza ukaona ni kiasi gani watu wanatamani na wanahitaji kuona upendo wa Mungu. Tunamtukuza Mungu wa baba yetu wa kiroho ambaye anamtumia mtumishi wake Nabii Sanga kuweza kufikia watu wa namna hii.
Na kweli
Tunamtukuza Mungu aliye juu kwa haya anayoyafanya kupitia mtumishi wake.
Mungu abarikiwe kwa kweli.
Mama, hatuna mengi zaidi, tulikuja kuagana na wewe.
Kwa kweli nashukuru.
Usiku mwema, asante sana. Na sisi tumekuwa ndugu zako na tumeanzisha undugu na wewe.
Nashukuru mwanangu.
Hatutasita kuja kukutembelea, tutakuja tena na tena.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Endelea kumtumainia Mungu, azidi kuwa tegemeo lako. Ni mwaminifu, atafanya zaidi na zaidi kwenye maisha yako.
Amina, amina, amina. Nashukuru.
Tusipokuja sisi, kwa kuwa Mungu amekwisha kufungua milango ya baraka kwako, watakuja wengine, watagusa maisha yako.
Kweli. Kwa kweli.
Mungu akubariki sana mama.
Nashukuru nanyi mbarikiwe.
Asante sana.
Mwe.
Bye.
Wow. Mwanangu mwe. Karibu mwanangu. Karibu sana.
Asante. Asante sana.
Karibu. Mwe, maisha yangu ndio hivi.
Bye.
Asante mama.
Yeah.
Na cherehani yangu iko pale. Mbovu, imeharibika. Ndio kazi yangu ambayo kwa kweli nilikuwa naifanya toka mwanzo, lakini cherehani mbovu imeharibika.
Kama ambavyo unaweza ukaona mpenzi mtazamaji, mama huyu ambaye ni mlemavu, lakini Mungu hajaacha kumtazama. Mungu wa Nabii Sanga amemkumbuka.
Hivi hapo mwanangu.
Ni hivi?
Bado sijapanga nalala.
Sawa. Hongera sana sana.
Asante. Sijapanga hata kupanga toka wamenitulia huku huku.
Hongera sana.
Asante.
Mungu amefanya kitu kikubwa sana kwako.
Kweli ba.
Amina. Tunashukuru sana.
Nashukuru.
Asante kwa ushirikiano wako.
Nashukuru mama.
Haya.
Nashukuru mwe mubarikiwe mwanangu. Mungu awabariki.
Asante.
Mwingi yako na mtoke yako.
Amen.
Mungu akawatangulie.
Amen.
Mama. Mungu awatangulie mnakwenda. Asante, nashukuru. Nashukuru.
Mpendwa mtazamaji, kama ambavyo unaweza kujionea, ni kweli kabisa watu bado wanahitaji msaada wa Mungu. Anachokifanya mtumishi wa Mungu Nabii Sanga ni Mungu ndani yake, si yeye na wala si rahisi. Isingekuwa rahisi kwa macho ya damu na nyama kuweza kujua kwamba kuna mama ambaye ni mlemavu, analisha familia na yeye ni tegemezi katika familia. Asingeweza kugundua mtu wa namna hiyo kama si Mungu ndani yake. Asante sana. Kwaheri. Bye. Haya, mbaki salama. Tutakuja tena na tena na tena. Tutakuja kukutembelea hapa hapa nyumbani. Haya, usiku mwema. Haya. Mpendwa mtazamaji, bado hatujachoka, bado hatujazidiwa. POG Family TV bado tunazidi kutembelea familia ambazo zimepata mguso wa kimungu siku ya leo kupitia mtumishi wa Mungu Nabii Sanga. Odi. Odi. Asante. Odi mpaka ndani.
Karibu.
Asante bibi. Asante sana Zafa.
Kama sama kama umenipa kangepakuya.
Unaendeleaje? Ah, huko unakula. Unapenda kula mchele.
Ile nkanya mgenga acha najuba. Mumenipa kweli chakula.
Leo.
Ndio chenye nakula hapa.
Ah, hongera.
Nilikuja kule. Chochote kila mumenipa ninavyo.
Ah,
Nashukuru sana sana kuli mwe wakamu wangu nguti asante.
nashukuru sana. Hongera sana bibi kwa kupata chakula siku ya leo. Ah.
Nilipewa watoto wangu sikata.
Ah, ndio hiki ambacho umepata siku ya leo.
Mama.
Ah, hongera sana.
Basi ongea wenyewe.
Umejisikiaje bibi baada ya kupata chakula hiki siku ya leo?
Nifurahi, nifurahi kabisa.
Umefurahi? Na una neno gani la kusema juu ya mtumishi wa Mungu ambaye amekupatia zawadi hizi siku ya leo?
Nifurahi. Njaga mtu wa Mungu mnipatia chakula hiki. Nashukuru sana kwa watoto wangu. Hata na umu nimeshukuru na papa na nimeshukuru sana. Mumekwisha pokea chakula hiki tunataka kula.
Amina. Mpendwa mtazamaji, hatuna mengi ya kusema zaidi, tunamtukuza Mungu.
Mama.
Sio yeye Nabii Sanga, ni Mungu anayeishi ndani yake. Amekubali kutii kile ambacho Mungu amekuagiza, na utii ni kitu ambacho hata watumishi wengi wanapoteza nafasi zao mbele za Mungu kwa kukosa utii. Lakini tunamtukuza Mungu wa baba yetu wa kiroho aliyeweka utii ndani yake. Ametii sauti ya Mungu kugusa mioyo ya wazee, wajane, vikongwe, yatima na watu mbalimbali wasiojiweza.
Asante.
Tuseme nini juu ya hayo? Hatuna mengi zaidi, tunazidi kurudisha sifa na utukufu mbele za Mungu ambaye amefanya haya yote. Mpendwa mtazamaji, naamini tunazidi kujifunza darasa kubwa sana kupitia haya. Leo hii isingekuwa ni Mungu kumtumia mtumishi wake Nabii Sanga, bibi huyu angekuwa wapi? Bibi huyu asingeweza kufurahia. Leo Mungu ameweka kicheko, ameweka furaha ndani ya bibi huyu.
Mungu.
Si huyu tu, wengi. Ameweka furaha na kicheko ndani yao.
Sana mama.
Tunarudisha sifa na utukufu mbele za Mungu. Asante na endelea kutazama kipindi hiki.
Utajifunza mengi mengi zaidi. Mungu akubariki.
Ababariki wenye mwisile hapa, Mungu ananumwe ababariki. Mumimtembele hapa, nasema asante. Mungu ababariki.
Amen.
Aje na numwe.
Amen. Amina. Asante sana bibi. Amina.
Usitoe kitu ambacho haukihitaji. Toa kile ambacho unakihitaji lakini unakitoa. Toa unachokipenda lakini
Nitoe.
Utoe
unakitoa.
Ah, nashukuru.
Hata Ibrahim alimtoa mwanaye mpendwa Isaka.
kamule pige mule.
Upige.
Alimpenda lakini
Mungu
Bibi, usitufikishe mbali.
alimtolea Mungu. Kwa maana kutoa ni wito, kutoa ni upendo.
Pumzika salama.
Asante dada, mukile
Amina.
Kutoa ni wito,
Asante.
na bana.
Aya.
kutoa ni upendo.
Mungu ababariki,
Amen.
Love one another.
muje na Yesu pamoja.
Bado tunaendelea na kipindi chetu cha kutembelea nyumba kwa nyumba, na hii ni familia nyingine ambayo imepata mguso wa kimungu. Asante. Wala usihangaike tu, tunaweza akaviona tu hata kwa hapa. Ulifanikiwa kupata zawadi zako. Na unaweza ukasema nini mama?
Yaani sina la zaidi ila ni shukrani tu kubwa na kumwombea kwa Mwenyezi Mungu amsaidie maisha marefu, alichotoa Mungu amuongezee.
Amina.
Na kesho na kesho kutwa, yani atujue tena kama sisi wazee wake.
Amina. Asante sana.
Nashukuru.
Amina. Basi ubaki salama wewe. Asanteni.
Asante, Mungu awabariki.
Asante sana. Habari ya jioni bibi.
Salama.
Shikamoo.
Marahaba, umeshindaje?
Jambo za tangu mchana.
Salama.
Unaonekana una furaha sana.
Ndio unavyonichekesha na vitoto. Na furaha mwanangu.
Amina. Hongera sana.
Nashukuru. Nashukuru wanangu. Tena sisemi mengi, ila Mungu awatangulie nyinyi, hawe mbele yenu. Alafu nyinyi mfatie nyuma.
Amen.
Haki ya Mungu kwa msaada mliotoa. Nashukuru, nashukuru. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Malaika yenu awalalie chali pamoja na Mungu pamoja. Hata adui akipita nyuma yenu, Mungu amfunge. Mfunge kabisa.
Amen.
Njia zenu ziwe za usalama.
Amina.
Mamangu.
Yaani ngano, mafuta, maharage, mchele, sabuni, chumvi. Ni upendo wa ajabu sana kwako bibi ambao Mungu amekuonyesha. Maharage yamepikwa na mchele umepikwa. Amina. Hongera sana.
Nashukuru. Mchele nimepika ule pale jikoni na maharage yameshapikwa. Mafuta nimeshakaangia
Maharage. Hongera sana, ndio yanachemka.
Nashukuru.
Jamani. Amina.
Amina, nashukuru.
Amina, asante sana.
Amina, asante baba.
Bibi, usiku mwema.
Asante, karibuni lakini.
Asante. Habari yako dada Mwana?
Salama, habari ya uzima.
Nzuri.
Pole na mahangaiko ya mchana.
Tunamtukuza Mungu, amekuwa ni mwaminifu.
Amina.
Amina. Dada Mwana, kwa niaba ya mama pia unaweza ukasema japo mawili matatu, umejisikiaje baada ya kufikiwa na upendo wa Mungu kupitia mtumishi wake Nabii Sanga kwa zawadi ya chakula siku ya leo?
Mimi naweza kusema nashukuruni sana. Jambo la kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu aliyemtuma mpaka akaja hapa, akaja kuangalia wazee wetu, maana alikuwa anapata shida sana. Umeona? Kwa hiyo nashukuru na nyinyi pia kwa kuacha kazi yenu, mkuja kuwajali wakina mama kama hawa. Kwa hiyo nashukuru sana.
Amina.
Mungu awabariki, awazidishie baraka tele. Pale mlipotoa Mungu akajaze zaidi ya hapa.
Amen. Amina. Asante sana dada Mwana. Uwe na usiku mwema.
Amina, na kwenu pia.
Asante. Mpendwa mtazamaji wa POG Family TV, unaweza ukajionea ni kwa jinsi gani utii wa mtu mmoja, mtumishi wa Mungu Nabii Sanga, umeweza kugusa maisha ya watu mbalimbali wakiwemo wazee, yatima, wajane, walemavu Vijana na mabinti ambao walikuwa kwenye makundi mabaya hatarishi. Tumeweza kushuhudia wengine wakiwa ni wauzaji wa pombe. Tumeweza kushuhudia wengine wakivuta bangi, wengine wakiwa wanywaji wa pombe wazuri sana. Lakini siku ya leo Mungu ameweza kubadilisha maisha yao na kuweka historia mpya kwenye maisha yao ni kupitia utii, utii wa mtu mmoja, baba yetu wa kiroho Nabii Sanga. Umezaa matunda, umeleta faraja, umefanya historia ya mji wa Kyela imeweza kubadilika japo kwa masaa machache haya. Asante sana kwa uaminifu na ushirikiano wako mzuri ambao umeshirikiana nasi tangu asubuhi mpaka kufikia usiku huu. Endelea kufurahia na kutazama. Naamini Mungu amepanda mbegu ya upendo pamoja na utoaji ndani yako kupitia haya yaliyofanywa na mtumishi wa Mungu baba yetu wa kiroho Nabii Sanga katika mji huu wa Kyela. Asante na kwaheri.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.